Bwana, kama uji sema bwana, au nirudishie tu laki yangu. Ah.
Aileen, nakujua saa hizi wangu ndugu yangu.
Ndio.
Tuambie una kipengele gani?
Sasa ndugu zangu, nimekuja hapa. Naombeni mniokoeni kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Kuna boya mmoja nishakula hela zake sana. Yaani nishakula hela nyingi. Sasa leo kanikomalia nitaka niende. Nitafanyaje? Naombeni twende wote. Maana tukienda wote najua ambuki. Sijui mnanielewa, mimi nitawapoza ndugu zangu. Si mnanijua tena. Sasa
Ila kwenye kutupoza hapo uzingatie. Twende twende shoga yangu.
nitawapoza ndugu zangu. Twende twende.
Mtoto kabla hajajiremba.
God have mercy upon us.
Baby.
Bwana, kama uji sema bwana, au nirudishie tu laki yangu. Ah.
Leo unaongea sana bwana, tumeshafika.
Hold up.
We mweu.
Mmefika na nani tena, boda au nini?
Wewe leo tumeshafika, fungua mlango.
Ah, ndo wewe unagonga? Ah, hapo sawa.
Ngiwane ngome bathi kayi-two esipilini ngeke ungibambe esipitini noma unganginye.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my hand, they go inside this place.
Kama kupenda ni dhambi ni basi, karudi zangu kombora naombe radhi kwa kuina.
Sasa mbona sijakuelewa wao kina nani?
Ah, rafiki zangu.
What do you mean by that? Sasa rafiki zako wanatafuta nini tena geto?
Jamani, wamening'ang'ania mimi nifanyaje? Mimi siwezi kuacha mashoga zangu kabisa.
Sasa humu umekuja kufanyaje?
Tumekuja kusalimia hivyo. Mimi nimekumisi, tuongee mambo yetu tumalize, tunaondoka. Eti si ndio shoga zangu?
Ndio, tumekuja kumsalimisha mdale.
God have mercy upon us.
Yaani laki kuja kunisalimia laki. Laki, si ndio?
Wewe nani?
Kumbe michezo ya kukomoana, si ndio?
Nachoka, nachoka baba yenu.
Eh, ngoja nakuja basi.
Sawa.
God have mercy upon us.
Eh, karibuni. Ita.
Babe.
No problem.
Babe, nini kinaendelea hapa?
Tulia, si mmeamua kukomoana?
Ah, ah.
Mtani, naomba urushe funguo nje pale.
Ah, ah. Hapana, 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 hapana. Jamani.
Eh, acha tukomoane. Kadi ya mwaliko ninayo ndio. Ndio niliona dress code niliona ndio nyeupe. Ah, hii t-shirt ilikuwaga nyeupe, yani ilikuwaga nyeupe. No, ni maji ndo yamefuba, yani maji ndo yamefubaza. Ndo amna, niko comfortable tu naweza nikaingia nayo hivi. Ah, shughuli imeisha. Ah, basi hamna neno, next time. Ah, no. Ama wala sijajisikia vibaya sasa shughuli ya mwanamke. Ah, niko sawa kabisa. Niko sawa, yani sijisikii. Hamna blasa, niko sawa. Sawa basi, hamna neno, ajifungue salama Dazura. Ah, no, I'm okay.
Hakuna aliandikiwa atashika hela, hakuna aliandikiwa hatoshika, na pesa itafuti siku zote, pesa inategwa. Ila kwa kile kitendo cha ujue mzungu bwana, mzungu bwana, mzungu muongo bwana. Mimi kama mimi natoa milioni 40. Omari njoo, funguo hii hapa, akachukua hela kwenye gari. Omari anajiuliza gari which, gari where, milioni 40 huu.
Who am I talking to? Jamani, haya mambo haya kusema kwamba tuna kitu afu baadaye tunaumwa tunashindwa kuchangiwa. Wewe 40, 40, 10 10 zile mabunda yawe manne yako kwenye gari, 10 10 ukizihesabu ziwe 400, 5 5 ziwe 800. Hii. Kachukue nenda kwenye gari. Wewe ungekuwepo kweli, wewe lete begi mwaga pale. Vipi bwana? Wewe 40 umeuza nini? Eh? Bugalu umeuza nini? Una 40 wewe cash kwenye gari, wewe umeuza nini? Sasa acha bwana. Haya mambo ya kuona wanawake hapa afu mnaanza kuongeongea vitu ambavyo hazipo. 4 kwa 4 jumlisha 4, 4 mara 4 16, 16 chini ya 16. Naua moja naua moja na baki sita sita, naua sita naua sita na baki sifuri. We bwana, hebu tuacheni bwana, vitu vingine jamani vitupite jamani. Kwani ukikaa kimya kuna nini? Ndugu zangu, kuna issue moja nimekutana nayo, hebu jaribuni kuchunguza. Watu wote tunaenda kuaga wapendwa wetu. Ukienda kwenye msiba wa wenzetu wa Kristu, ukakuta labda mpendwa wetu anaagwa kwenye jeneza, amefunuliwa nusu. Hebu jaribuni kuita watu wa karibu kuchunguza. Je, na kule chini ana nguo nzima? Kuna tetesi nimesikia wale watu wanaokaga kwenye kamati wale ya kununua suti za marehemu, wananunuaga koti na shati tu, huku chini hawamvishi kitu, ile hela wanakula. Nyi chunguzeni, mimi nimesikia, chunguzeni. Hii laana ise, unakula mpaka hela ya nguo ya chini ya marehemu. Kwa sisi tunamwaga huku juu, kumbe huku chini unaweza ukamwaga pia ukacheka. Dunia hii ngumu sana, laini ngumu. Ndugu zangu, kuna tabia sasa hivi mnaanzisha vikundi vya kusaidiana vile. Kuna vikundi vya kusaidiana, labda mko watu 200, alafu mtu akifiwa na watu muhimu, mfano baba, mama, mtoto, mke, anapewa labda milioni 10 kwa mwaka. Kila unavyofiwa unapewa milioni 10, kila unavyofiwa. Sasa unakuta labda katika watu 150 au watu 200, kila siku anafiwa mtu mmoja au kila mwaka. Yaani kila mwaka wa kwanza mtu kafiwa na mtoto, mwaka wa pili kafiwa tena na mtoto, anachukua tena milioni 20. Mwaka unaofuata kafiwa na mke, mwaka unaofuata na babake, mwaka unaofuata na mamake. Sasa mpaka unajiuliza mbona anafiwa yeye tu? Yaani unatamani kuna muda wote unamuonea wivu, mbona mimi sifiwi? Inatakiwa naye labda ufiwe. Unaona mbona anafiwa yeye tu, wivu ndio unapoanza. Mpaka kuna muda sasa unasema basi nisifiwe, nife mimi.